Leo ikiwa ni Oktoba 17 siku ya Jumatatu, tumeibukia hapa maduka mawili. Kitazama hapa kuna tawi la Yanga Afrika, lakini pale kuna tawi la Simba Sports Club. Hawa ni watani wa jadi, na jana matokeo upande mmoja si mazuri, lakini upande mwingine kwao ni shangwe tu. Simba Sports ikienda hatua makundi klabu bingwa Afrika, lakini Yanga Afrika ikiaga michuano hiyo kwa ngazi ya vilabu klabu bingwa, lakini itaangukia shirikisho baada ya kufungwa goli 1-0 kule Khartoum, Sudan. Lakini hapa ninao wataalamu wa soka. E bwana, kwanza umeamkia kwenye tawi la Yanga Afrika afu umekula uzi wa Simba. Mambo vipi?
Safi bwana.
E bwana, uko poa kabisa.
Niko freshi.
Una furaha sana.
Yaani na furaha sana imepitiliza.
Kwa nini singekuwa huzuni?
Hapana, yaani nimepitiliza leo Tanzania kuko raha.
Kwa nini sasa?
Maana mji wote umetulia.
Eh?
Kashajulikana mkubwa nani.
Kwa raha yako tu mtani kuondoka.
Yaani kabisa. Kwa sababu gani?
Ehe.
Si tuliwaambia siku zote ukitaka kukua uanzie utoto.
Ehe. Ndio. Sawa.
Wao wanataka mama akijifungua mtoto basi pale atembee, anyanyuke, aanze kukimbia, aanze kubeba mabegi akuletee hela.
Moja kwa moja.
Hapana, ipo hivyo.
Sasa wewe unawaambia nini?
Yaani mimi nawaambia hivi, wana Yanga na Watanzania wote kwa ujumla, vilabu vile wajaribu kufanya sherehe ya happy birthday to you kuifanyia Simba, kwa sababu Simba ndio waokozi wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Wewe uliutazama mchezo wa jana wa kule Khartoum, Sudan.
Ya.
Kilichowagharimu Yanga Afrika mpaka wameshindwa kufanikisha kile ambacho wanakitaka ni nini?
Yanga kimewagharimu cha kwanza, wanasema wana viungo bora. Si kweli.
Sawa.
Khalid Aucho si kiungo bora.
Ndio.
Faisali si kiungo bora.
Ndio.
Yaani bora kivipi? Kucheza mashindano yale ya kilabu bingwa.
Ndio.
Yaani kilabu bingwa inataka uwe na kiungo anaotembea na mali.
Ehe.
Lakini kiungo anaopigiwa pasi anapiga pasi ya yuko pale kasimama, si bora.
Sasa bora ni yupi?
Bora, yani bora unampata Mzamiru Yasini pamoja na Kanuti.
Tunampata wapi? Na Kanuti.
Wanatembea na timu. Yaani ukiwa na mali kiungo, ukipiga hatua moja timu imetembea.
Bwana, wewe unakuita nani kwanza?
Naam?
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chali Chali.
Chali Chali. Chali Chali, timu yako Simba Sports yenyewe imesonga mbele. Kama ingetokea unapata nafasi ya kuwapa zawadi viongozi wako wa Simba Sports, ungewapa zawadi gani?
Cha kwanza ningemwambia Juma Mgunda, yule si Juma Mgunda, kaza nimemkosea. Ni Guardiola mnene.
Guardiola mnene.
Yule kwanza anajua.
Namna ambavyo amekufurahisha.
Kanifurahisha isitoshe kwanza yani moja kwa moja mpaka sasa hivi Simba Sports Club ningewapa zawadi kwamba zawadi ya kauli, sio zawadi ya kitu, zawadi ya kauli kwamba hivi Simba Sports Club tumefuzu pale, lakini tunahitaji tupate striker ambao wa kusimama.
Bwana, kama nani sasa?
Yani Manzoki. Hamna mwingine, ni Manzoki.
Manzoki. Bwana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.